Na baada ya kukamilika kwa kombe la Afrika la duathlon na triathlon mwaka huu huko Kilifi, ambapo timu ya Kenya ilifanya vyema katika kategoria za wanaume na wanawake, katibu mkuu wa shirikisho la Triathlon Kenya Salonika Ole Koyet amesema kuandaliwa kwa mashindano ya bara ni ishara ya ukuaji na madhumuni mapya ya mchezo huo. Ole Koyet alifichua kuwa kombe la maendeleo lililopangwa kufanyika mwezi ujao litatoa uwanja muhimu wa majaribio kwa wanariadha chipukizi, huku Kenya ikiendelea na maandalizi ya kuelekea Olimpiki ya vijana ya Dakar mwaka 2026 na michezo ya Olimpiki ya Los Angeles mwaka 2028.
As a federation, we are also working very well with our continental body and the IF to develop the sport in Kenya. And one of the things that we have been doing is to try and have camps for the coaches and the youths. And we are looking forward to have a youth camp where about 10 national federations will be here in Kilifi next month, just before the Africa Triathlon Development Cup. And that will be the first time also we're having a youth camp, courtesy of the International Federation. We believe that this is going also to improve the sport in Kenya. And we're also using that camp to prepare our athletes for next year's Youth Olympic Games in Dakar. And the biggest focus for us now is the youth camps.